Kata yetu ya Mabibo iko salama sana. Tulianza kutekeleza ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mapema sana wakati mchakato ulipoanza kuomba ridhaa ya wananchi katika kushika dola. Katika kufanya hivyo basi tuliingia kwenye mitaa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi na kukutana nao, lakini kubwa kuangalia zile kero ambazo wanazo, ambazo wakati mwingine inaweza kuwa ni kikwazo katika kutoa ridhaa yao kwa chama chetu kushika dola. Tuliweza kupita tukaainisha changamoto mbalimbali kwenye sekta mbalimbali, ikiwa ni sekta ya miundombinu ambayo ni barabara, lakini afya, elimu, biashara na masoko, na pia swala la ulinzi na usalama na kadhalika. Baada ya kuainisha changamoto hizi, basi tuliweza kuangalia vipaumbele vyetu ambavyo tuliainisha, na hatimaye tukaweza kuangalia bajeti yetu ambayo inaweza kutekeleza zile changamoto ikiambatana na vile vipaumbele vyetu. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kata yetu imepata mafanikio makubwa sana katika utekelezaji wa ilani. Kwenye upande wa barabara, kama tulivyosikia, tuliweza kukamilisha barabara yetu ya NIT kwenda Madoto Mburahati kwa kiwango cha lami, lakini pamoja na taa zake za barabarani. Lakini barabara yetu ambayo ilikuwa korofi kuanzia Mabibo mwisho kuja Big Brother pale, nayo imeweza kutengenezwa vizuri na kuwekewa taa zake. Lakini barabara nyingine zimeendelea kujengwa kwa kutumia changarawe, lakini tuna matumaini makubwa tena kuanzia mwaka huu tunaweza tukapata ujenzi wa barabara kiwango cha lami kuanzia Tip-Top Manzese kuja Makutano hadi Binti Kahenga Luhanga. Hii ndio barabara ambayo tunaenda kuanza nayo kwenye miundombinu. Lakini kwenye miundombinu, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tulifanikiwa kujenga makalvati mawili katika eneo la Mabibo Farasi upande wa Upogoroni, kalvati ambalo zaidi ya miaka 20 halikuweza kujengwa, lakini tumelikamilisha kwa gharama ya shilingi milioni 18. Lakini pia tumeweza kujenga kalvati kwenye eneo maarufu kwa Likonga kwa kiasi cha shilingi milioni 20. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa vivuko tuna changamoto kubwa kwenye eneo la mtaa Matokeo na Mabibo Farasi. Kuna changamoto kubwa ya shule zilizoko pale, hasa ile shule ya Gonzaga ambayo ina wanafunzi 500, lakini kuna wanafunzi 500 wengine wanatoka ng'ambo ya pili kuja kusoma shule za upande wa pili. Kwa hivyo wanafunzi 1000 wanakosa kivuko kupitia mto Gide. Hili ni tatizo kubwa ambalo limeenea hata wilaya nzima wanalijua, na kama ilivyosikika ni kwamba Mheshimiwa mbunge wetu kwa busara yake kubwa na uchungu aliokuwa nao ameweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 11,400,000 kwa ajili ya ujenzi huu wa kivuko kile. Lakini tumekuwa kwenye vikao vya bajeti wiki nzima hii, tumemaliza juzi. Katika ushawishi na kuonyesha uhitaji mkubwa na shida iliyoko pale, mkurugenzi amekubali kutoa fedha kwa ajili ya kivuko hicho na tenda imetangazwa juzi, kwa hivyo muda wote kile kivuko kinaenda kujengwa. Lakini pamoja na mafanikio makubwa kwenye shule ya sekondari Mabibo ambapo mnakumbuka tulipata madarasa 8 yale kwa milioni 160, lakini shule za msingi Mpakani, Jeshini pamoja na Kawawa tulipata darasa moja moja. Lakini pia ukarabati wa darasa kwenye shule ya Amani. Lakini pia tukiangalia kwenye shule ya Amani tuliweza kupata msaada madarasa mawili ambayo ilitokana na msaada kutoka kanisa la Watakatifu wa Mwisho. Tulipata msaada wa shilingi milioni 101 ambazo tumejenga madarasa mawili pamoja na matundu 20 ya choo ya kisasa kabisa kwa milioni 40. Nipende kuambia wananchi, pamoja na hiyo, kwa shule ya Amani wale waliotoa ule msaada walisema kwamba endapo tutaongeza madarasa mengine mawili pale, wao wataongeza mengine mawili. Nipende kusema niwaambie wananchi kwamba tumefanya kila juhudi na nimeweza kupata madarasa mawili mengine kuanzia mwezi wa 7. Tunaongeza kwenye mfumo wa ghorofa. Lakini kubwa pia kwenye eneo letu la shule ya Mpakani tunatarajia kuanzia mwezi wa 7 kujenga shule ya sekondari nyingine katika kata ya Mabibo. Tumeweza kupata kiasi cha shilingi milioni 640 za kuanzia. Kwa maana hiyo, hiyo shule inaenda kujengwa pale mpakani. Lakini vile vile tumeweza kupata fedha kiasi cha shilingi 360 kwa ajili ya ujenzi wa maduka ya kisasa kwenye soko letu hili hapa la Games. Milioni 360 hizo tumezipata hizo.
Lakini pamoja na mtakumbuka kwamba tumeshajenga mabanda mawili tayari, bado mengine mawili, na tunaendelea kuandaa vizimba pale. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, haya ndio maendeleo makubwa ambayo tunatarajia kwa sasa hivi, lakini tunatarajia pia hela kwa ajili ya kivuko cha Sahara kwenda garage, nayo itakuwa kwenye budget. Lakini kuna jengo ambalo liko pale shule ya Kawawa, jengo la utawala ambalo na miaka mingi toka 2017 lilijengwa na msaada wa mkuu wa mkoa wetu, aliyekuwa mkuu wa mkoa wetu Makonda. Tumeweza pia kupata fedha kwa ajili ya kumalizia lile jengo kuanzia mwezi wa 7 pia. Na kwenye hicho kivuko nilichosema cha Gonzaga, kama nilivyosema, mbunge ameshatoa fedha na fedha nyingine zimetoka halmashauri, na huenda kuanzia wiki ijayo ujenzi pale unaenda kuanza. Lakini pia kuna mapendekezo ya kupata barabara nyingine ya lami kutoka eneo la Msikitini kuja shule ya sekondari Mabibo, kuja zahanati, kutoka KKT kwenda Freeland Bar, barabara ya lami. Lakini tuna barabara ya lami inayotoka kule Mandela kwenda Kisimani. Hizo nazo ziko kwenye budget. Ndugu zangu wanachama, naomba tuendelee kukiamini chama chetu cha Mapinduzi kwamba kinaenda kutenda. Sisi sio wababaishaji.